A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni, katika mfululizo wa mada yetu mwezi mtukufu wa Ramadhani tumezungumzia vitu mbalimbali, na katika mada hii ya vitu vinavyobatilisha saumu tumeshazungumzia kuhusu kula na kunywa. Pili, tumezungumzia kujamiiana au kusuhubiana. La tatu, tumezungumzia istimna au kujichua. La nne, tumezungumzia kuzua uongo dhidi ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam au maimamu alayhi afdalu salatu wassalam, Allah, mtume wake na maimamu wake. Hao watatu ukizua uongo dhidi yao inabatilisha saumu. Tumemaliza kuzungumzia hilo. Na la tano tumezungumzia kumeza kwa vumbi au moshi nzito. Na sasa tunazungumzia suala la kuzamisha kichwa chote ndani ya maji. Masala 1618. Iwapo mtu ambaye yuko katika hali ya saumu kwa makusudi akizamisha kichwa chote kizima katika maji, basi saumu yake hiyo itakuwa batil, itabatilika, itavunjika, hata kama sehemu iliyobakia mwili wake utakuwa nje ya maji. Lakini iwapo mwili utakuwa ndani ya maji na sehemu tu ya kichwa kitakuwa majini, basi tendo hili halibatilishi saumu, halivunji saumu, ni tendo la makruh, na kama swala la ihtiyat lazima liepukwe. Ndugu zanguni, katika hali ya saumu ukipiga mbizi, kitu cha kwanza kitazama kichwa chako. Kikizama kichwa chako ndani ya maji tu, saumu yako imeshavunjika. Lau kama wewe utaingia majini polepole pole, utafika nusu mwili, utapanda juu juu ya shingo, kichwa chako, sehemu ya kichwa chako kidogo kitakuwa majini na sehemu itakuwa nje ya maji, basi hapo saumu yako haivunjiki. Lakini ni makruh kufanya hali kama hiyo. Ukizamisha kichwa chako ndani ya maji, saumu yako imevunjika papo hapo. Masala 1619. Iwapo mtu atazamisha nusu ya kichwa chake katika maji kwa mara moja na nusu ya pili kwa mara nyingine, saumu yake haitaathirika. Ndugu zanguni, iwapo mimi nitazamisha nusu ya kichwa changu ndani ya maji nikakitoa, halafu nikazamisha upande huu, saumu yangu haitavunjika. Saumu inavunjika wapi? Pale utakapozamisha kichwa kizima ndani ya maji. Masala 1620. Iwapo kichwa kizima kitazamishwa ndani ya maji kukabakia sehemu ya baadhi ya nywele, basi sharia itatumika kama vile ilivyotumika katika sheria namba 1618. Ni makruh. Sasa wewe kama umezamisha kichwa kizima, saumu yako itakuwa batili. Kwa hiyo ndugu zanguni, inatubidi tuwe waangalifu sana tunapokwenda kuogelea baharini, kwenye mabichi, au tunapokwenda mahotelini swimming pool, unapopiga mbizi, unaporuka, unapoogelea, uwe mwangalifu na vitu hivi. Kitu kidogo kinaweza kubatilisha saumu yako. Masala 1621. Hakuna ubaya wowote katika kuzamisha kichwa cha mtu katika maji mengineyo mbali na maji, kwa mfano kama maziwa. Vitu hivyo saumu haitaathirika kwa kuzamisha kichwa cha mtu katika maji yaliyochanganyikana, yani mudhab. Ndugu zanguni, mpaka sasa hivi hapa mmesikia, ukizamisha kichwa ndani ya maji saumu yako inabatilika papo hapo. Lakini lau utazamisha kichwa chako ndani ya maziwa, saumu yako haitaathirika. Au katika maji yaliyochanganyikana, mudhaf, kwa sheria tunaita mudhaf. Mudhaf yani maji yaliyochanganyikana na vitu vingine, mfano juisi na maji imechanganywa, ukidumbukiza kichwa chako humo, saumu yako haitabatilika. Lakini hata hivyo unatakiwa usifanye hivyo, ujiepushe nayo. Masala 1622. Iwapo mtu anayefunga saumu akianguka katika maji bila kutegemea na mwili wake mzima ukazama ndani ya maji, au iwapo yeye akiwa amesahau kuwa yuko katika hali ya saumu na akazamisha kichwa chake ndani ya maji, basi saumu yake haitaathirika. Ndugu zanguni, umekwenda swimming pool, umesimama ukingoni au ziwani au mtoni au baharini, umesimama kwenye baraza pembeni, na labda bahati mbaya ukaanguka ndani ya maji na ukaingia na kichwa chako kizima. Sheria inasema kwa kuwa imetokea bahati mbaya, sio jambo la makusudi, saumu yako itakuwa salama, haitavunjika. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwe waangalifu sana sana sana. Hata kama ukiwa umesahau na ukapiga mbizi, ukaruka ndani ya maji, ukakumbuka ukatoka, saumu yako haitaathirika, iko salama. Masala 1623. Iwapo mtu atajitumbukiza ndani ya maji akifikiria kuwa kichwa chake hakitazama ndani ya maji na maji yakakifunika kichwa kizima, basi saumu yake iko salama, haitavunjika. Wewe ume katika swimming pool, ziwani, baharini au mtoni, wewe ukawa unaogelea, lakini ukawa unachukua tahadhari, na ukawa unafikiria kwa kichwa chako hakitaingia ndani ya maji, na kwa bahati mbaya ikaja maji yakafunika kichwa chako, basi saumu yako haitabatilika, iko sawa sawa. Masala 1624. Iwapo mtu atasahau kwa yeye yuko katika hali ya saumu na akazamisha kichwa chake katika maji na akaja kukumbuka wakati akiwa ndani ya maji kwa yeye yuko katika hali ya saumu, itakuwa ni vyema kwake yeye kukitoa kichwa chake nje mara moja. Lakini iwapo hatafanya hivyo, saumu yake haitabatilika. Ndugu zanguni, wewe ulikuwa unaogelea, umesahau kichwa chako ukakizamisha ndani ya maji, na wakati ukiwa ndani ya maji ukashtuka kwa kumbuka kwa mimi niko katika hali ya saumu. Sasa hapa unaambiwa ukitoe kichwa chako papo hapo mara moja, na kama hukuweza kukitoa kichwa chako papo hapo mara moja, lakini uko katika harakati ya kukitoa, saumu yako haitabatilika, iko salama. Masala 1625. Iwapo mtu atasukumwa ndani ya maji na kichwa chake kikazama ndani ya maji, saumu yake haitaathirika kabisa, haitavunjika. Lakini iwapo yule mtu aliyemzamisha kichwa chake ndani ya maji akija kumwachia, basi itakuwa ni vyema kwake yeye kukitoa kichwa chake nje ya maji mara moja. Ndugu zanguni, wewe kuna mtu amekuzamisha kwa nguvu kwenye maji, amekushikilia, huwezi kukitoa kichwa chako nje hapo hapo. Sheria inasema saumu yako iko salama, haitavunjika. Sasa wakati yule amekushikilia, amekuzuia, lakini akikuachia tu, unaambiwa ukitoe kichwa chako haraka papo hapo, ukitoe nje, lakini saumu yako iko salama usalimini. Masala 1626. Iwapo mtu ambaye yuko katika hali ya saumu akizamisha kichwa chake ndani ya maji kwa nia ya kufanya ghusl, basi saumu yake hiyo na ghusl yake vyote vitakuwa sahihi. Wewe umezamisha kichwa ndani ya maji kwa nia ya kufanya ghusl, kwa hiyo unaambiwa vyote hivyo vitakuwa sahihi, saumu yako haitabatilika. Ndugu zanguni, masala 1627. Iwapo mtu atapiga mbizi ndani ya maji kwa madhumuni ya kumuokoa mtu ambaye anazama, ingawaje ni faradhi kuokoa maisha ya mtu kama ihtiyat ilivyosisitizwa, tahadhari iliyosisitizwa, itambidi yeye alipe kadhaa ya saumu yake. Ndugu zanguni, wewe umefunga saumu, umeona ajali imetokea, au kuna mtu anazama majini, au kuna mtu ameshindwa kuogelea, wewe unajitosa ndani ya maji kwenda kumuokoa yule mtu, ingawaje kisheria ni wajibu juu yako kwenda kumuokoa yule mtu, lakini sheria inasema hivi, wewe itakubidi kwa misingi ya ihtiyat, ukishamaliza mwezi wa Ramadhani, saumu hiyo uilipie kadhaa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kifupi, haya ndio yalikuwa mazungumzo yetu Kuhusu kuzamisha kichwa ndani ya maji. Na katika mwezi wa Ramadhani kubakia katika maji, hususan hata kwa wanawake pia ni makruh, au mtu mwingine anavaa nguo anaroanisha, anajimwagia maji kwenye nguo. Haya mambo yote ni karaha, tutayaona pia mbele inshallah. Na sasa kitakachofuata tutazungumzia hali ya mtu kubakia katika janaba au haidh au nifas hadi alfajiri. Hadi hapo ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik adahum.